Janga la COVID-19. Takriban wanafunzi 2,000 kutoka taasisi 53 walijitokeza kuonyesha talanta zao huku wakilenga uhamasishaji na uwajibikaji wa maadili miongoni mwa wananchi.
Zaidi ya wanafunzi 2,000 katika taasisi mbalimbali nchini walijumuika kwa tamasha za maigizo katika taasisi ya walimu ya St. Mark's, kaunti ya Embu. Akisifia kurejeshwa kwa tamasha hizo baada ya mapumziko ya miaka 2, mwenyekiti wa spoti kaunti ya Bungoma Elisha Nyamu alihakiki umuhimu wa tamasha hizo katika kudumisha amani na utangamano nchini.
Sisi kama vyuo anwai tunataka kuchangia katika kuleta uwiano katika taifa la Kenya na ni kupitia katika hii michezo. Kwa hivyo thimu yetu ni kutumia taaluma za vyuo vya kuigiza katika kuchangia ufanisi wa kiuchumi wa taifa letu la Kenya.
Maagizo haya yakilenga madhila yanayofanyika katika jamii, wanafunzi wamehimiza wazee kwa vijana kuwajibika na kudumisha maadili.
Upande wangu kama kijana na vijana wenzangu ambao unawaona hapa kutoka shule ya Siaya, tunaomba ya kwamba vijana tumakinike, vijana tuwe tayari kuonyesha uovu ambao unafanyika.
Aidha, wazazi wa walemavu walihamasishwa kuwapa nafasi wanao kujiunga na tamasha hizo zitakazowasaidia katika ukuzaji wa talanta zao.
Tunajua wazazi, kuna wengine wako na watoto wako na challenges na pengine wanawaficha, wajue kwamba kuna opportunity katika TVET ambao wanaweza jifundisha talent zao na wafike katika kila kiwango ambacho kina cha kujitafutia hata riziki ya kila siku.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.